Tumaini ya kuwa umzima wa afya mpenzi mtazamaji, na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Bado mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Na kwa hiyo watumiaji na wakazi wanashauriwa kuwa makini kwa ajili ya usalama wa maisha yao pamoja na mali zao. Na upepo wenye ubaridi unatarajiwa kuvuma kutoka kusini kuelekea maeneo mengi ya nchi yetu, na kwa hiyo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na hali ya ubaridi kama tunavyoona katika ramani yetu. Na kiwango cha chini zaidi cha ubaridi kinatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Njombe pamoja na Mbeya. Na kwa upande wa mvua, maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla, lakini mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache. Mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Pwani na visiwa vya Mafia inatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Lakini mikoa ya Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Mafia inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo yaliyosalia nchi yetu yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Na sasa tuangalie utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini kwetu.
Siku 4 zijazo.
Mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tumefikia tamati ya utabiri wetu. Jina langu ni Daniel Masunga, asante na uwe na wakati mwema.